Bado nipo location na hapa nipo na si nimuite nani? Kakoso. Miongoni mwa Kakoso?
Wa kike.
Kakoso wa kike, ni miongoni mwa character ambayo imebadilika, yani ule Kakoso amebadilika kwenda kwenye jinsia ya kike baada ya kwenda kuomba mizimu imsaidie. Habari yako dada?
Salama, mzima.
Mzima? Una mfanano fulani kama na Kakoso au ndo mimi navuta picha hivi?
Itakuwa unavuta picha.
Lakini sio kweli. Hamna undugu?
Hapana.
Hapana. Hongera, ni miongoni mwa waigizaji wazuri ambao naona baadaye kutakuja kuwa na usaidizi mkubwa sana kwenye nchi yetu kwa sababu unafanya vizuri sana kwenye Snake Boy.
Asante, nashukuru.
Ilikuwaje kwanza wewe kuingia kwenye Snake Boy na ilikuwaje kama mwigizaji kwanza au ulishauriwa?
Hapana, sijai kushauriwa kwa mwigizaji.
Ilikuwaje?
Ni kitu ambacho nakipenda.
Ulianzia wapi yani? Tambo eh?
Ni muda kidogo, lakini baadaye nilisimama afu nikarudi tena.
Okay. Clam Vevo ulijuana naye vipi mpaka kuingia kwenye Snake Boy?
Kiukweli nilikuwa kwenye magrupu ya sanaa, ndo nikaona link yao kwamba wanahitaji wasanii kwa ajili ya kufanya Snake Boy season 2. Kwa baada ya kupata link nikajoin, nikatuma picha, namshukuru Mwenyezi Mungu nikakubaliwa.
Okay. Kumbe walituma link ya kuwataka waigizaji waje kwenye Snake Boy.
Kwa ajili ya audition ya waigizaji, tukatuma picha, ndo ukapita usaili tuliochaguliwa, ndo tukafanikiwa kuja kambi kwa ajili ya kushoot.
Oh, usaili ulifanyika wapi?
Vitu vingine ni siri ya ofisi, lakini hivyo.
Ah, okay. Hongera sana. Nataka nifahamu namna ambavyo umekuwa ukifanya kazi na Clam Vevo. Clam kwako unamwona ni mtu wa namna gani kwa vile ambavyo umekuwa ukifanya kazi? Kuna wale mabosi watukutu, mabosi wabishi, mtu ukiona unafanya naye kazi anakufokea. Kwako inakuwaje kwa?
Kwa muda mfupi mimi nilipomwona bosi, ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye anatamani ufanye vizuri, ni mtu ambaye ana maono makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi imenifanya kwamba nifurahie, ni bosi ambaye anatamani ufanye kazi nzuri, na hata ukikosea anakuelekeza ili lengo ufanye kitu kizuri zaidi.
Sawa sawa. Snake Boy season 1 hakuwepo, season 2 upo. Kitu kikubwa kipi ambacho unakiona kimebadilika kutoka season 1 na season 2? Unajua utakuwa umefuatilia eh? Kitu kikubwa kipi ambacho unakiona kimebadilika na kinakufurahisha zaidi?
Kitu ambacho kinanifurahisha kwamba ya safari imekuwa moto zaidi. Hata matukio yake yamechangamka, ubunifu umekuwa wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya season 1 na hii season 2.
Unaona YouTube channel yako?
Hapana.
Ah, kwa sababu ndo unaanza anza. Miongoni mwa watu wengi ambao nimefanya nao interview, kila mtu kimuuliza anakuambia na mimi na YouTube channel yangu. Ukiwauliza kwa nini, anakuambia Clam Vevo ndiye ambaye alituambia. Labda siku nayo utakuja kufungua YouTube channel yako.
Kwa uwezo wa Mungu naweza nikafikia huko, kwa sababu ndo naanza. Mungu akibariki naweza nikafikia huko, kwa sababu kila mtu ana malengo na ndoto ya kufanya vizuri na kufikia hatua nzuri.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa unafanya kazi ya kuigiza? Hususan Snake Boy, ugumu uko wapi?
Kiukweli kwangu mimi sijaona changamoto kubwa sana, kwa sababu changamoto zilizopo ni za kawaida. Sijaona changamoto kubwa hasa vile.
Sawa, ukiwa una shoot Snake Boy, mtu wako wa karibu sana nani ambaye anakushauri labda vitu, labda hapa fanya hivi, hapa fanya hivi?
Kwa sasa mshauri wangu ni mdogo wangu Kim, kwa sababu ndo tumeivana na yeye nikanitangulia kwenye industry, kwa hiyo nathamini mawazo yake kwa sababu ni mdogo kiumri lakini kanitangulia kwenye sanaa.
Ni kazi.
Kwa hiyo naheshimu mawazo ya kila mtu, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa.
Kuna baadhi ya comment watu wanasema bwana, inawezekana Clam Vevo amewekeza wanawake wengi sana. Baadhi ambao hawaamini kuna tasnia wanasema Clam Vevo itakuwa labda wanatembea nao hawa. Comment hizo unakutana nazo zile za mahusiano kwamba labda una mahusiano na Clam Vevo, imekuwa hivyo. Unakutana nazo hizo?
Kiukweli sijawahi kukutana na comment kama hivyo, lakini pia kwa muda mfupi ambao nimemfahamu bosi, hana hizo tabia, kwa sababu ni mtu anayejiheshimu na nafanya naye kazi, haonyeshi dalili ya kumtamani mtu, kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo kwa.
Umeolewa kwanza?
Hapana.
Hujaolewa. Kwa jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi, sijaolewa.
Mapenzi pia hauna.
Kwa sasa sina mahusiano.
Hana mahusiano jamani. Asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Shabiki yako unamwambia nini anayekutazama hapa?
Waendelee kunifuatilia mwanzo hadi mwisho, watupe maoni, mambo mazuri yanakuja hivyo.
Mambo mazuri anakuja bwana. Endelea kufuatilia Snake Boy. Asante. Karibu sana.